Serikali imefuta uthamini wa nyumba na makazi uliofanyika mwaka mmoja na miezi 8 iliyopita katika maeneo ya Kigamboni ili kutoa fursa kwa wananchi kupata hati za kumiliki maeneo yao ili waweze kuuza au kuingia ubia na wawekezaji kwa ajili ya uendelezaji na ujenzi wa mji mpya wa kisasa katika mji wa Kigamboni. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano uliojumuisha viongozi wa mitaa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya, madiwani pamoja na wananchi wa Kigamboni katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kigamboni jijini Dar es Salaam, wamesema mpango huo mpya utaondoa malalamiko ambayo yalijitokeza tangu serikali ilipotangaza mpango wa uanzishwaji wa mji huo wa kisasa.
Lakini kwa Kigamboni tunafikiri tusiende kwenye uamuzi huo, wananchi waamue juu ya ardhi yao kulingana na hicho kilichopendekezwa, ili mwananchi wa Kigamboni awe sehemu ya maendeleo ya mpango mpya wa Kigamboni. Nitaka hilo niseme wazi tuelewane, ili tunapozungumza mjue mkutano huu ni mwendelezo wa mahitaji ya kisheria.
Mkurugenzi msanifu wa mji kutoka Wizara ya Ardhi Immaculata Senja amezungumzia maendeleo ya uendelezaji wa mji huo, ambapo amesema hivi sasa kazi inaendelea na ujenzi wa miundombinu ya barabara, madaraja pamoja na miundombinu ya umeme.
Katika awamu ya kwanza ilitarajiwa kuwe na ujenzi wa madaraja mawili ya Kigamboni. Daraja la kwanza tayari linajengwa, daraja la Kurasini ambalo liko katika hatua za mwisho. Tunatarajia kuwa na ujenzi wa miundombinu ya barabara ili kufungua maeneo yote ya eneo la mpango. Tunatarajia kuwa na ujenzi wa miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji.
Hata hivyo, wadau mbalimbali walioshiriki mkutano huo walikuwa na maoni tofauti kuhusu kufutwa kwa tathmini ya awali baada ya kuchukua muda mrefu tangu mpango huo kuanza, huku wananchi wakitakiwa kutoendeleza makazi yao.
Lakini sasa cha kushangaza, Mheshimiwa Waziri anasema anafuta tena taratibu zote za malipo hayo. Sasa nilikuwa niendelee kuchangia hoja hapa kwamba kwa nini anafuta, wananchi wale watafanya nini? Kwa sababu muda mrefu wamekaa hawaendelezi maeneo yao, kwa sababu kisha thaminiwa huwezi ukaingia tena gharama ya kuendeleza eneo lako.
Ni masikitiko makubwa, na tueleze sasa hivi hata wananchi wenyewe wameshachoka, wamekaa sasa hivi wamechoka. Kwa hiyo tulikuwa tunaishauri serikali wawaangalie wananchi, hata kama wamekuja na mpango mwingine wa wawekezaji, sijui watakapokuja mwekezaji azungumze na mwananchi mwenyewe, lakini wawaangalie wananchi ambao wamekaa kwa muda mwaka mmoja na miezi 8.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.